Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za saizi wapendwa, jina langu naitwa Rashid Pilingu. Nataka nikufundishe jinsi ya kudownload video ambayo imetumwa kupitia Google Drive. Mara nyingi kunakuwa na video zinatumwa kwa njia tofauti, yaani zinatumwa kwa kupitia Google Drive. Unatumiwa linki kwenye Facebook au unatumiwa linki kwenye WhatsApp, lakini ukishaifungua ile linki inataka kupeleke katika Google Drive. Huko kwenye Google Drive ndo kuna hiyo video. Sasa jinsi ya kuidownload sasa ili ibaki kwenye simu yako, hiyo ndio sehemu ambayo ni muhimu sana unatakiwa ufahamu, sababu watu wengi wanapotumiwa document au picha au video kupitia Google Drive inawasumbua jinsi ya kuweza kuidownload. Fuatilia maelezo haya mwanzo hadi mwisho ili uweze kujifunza na kupata faida kwa njia hii ya kupokea video kutoka kwenye Google Drive.
Kwa kawaida video inapotumwa katika Google Drive huwa ni njia nyepesi zaidi kutuma video ambayo ina MB nyingi, isitoshe kuanzia 100, kwa sababu Facebook, WhatsApp wakati unapo upload video yenyewe ina compress, yani inafinya ule ukubwa wa ile video kutoka kwenye 100 inaweza ikarudishwa mpaka 20, 10, 15, 25, lakini inapozidi 100 WhatsApp inakuwa limit, haiwezi tena kuifanya chochote. Kwa hiyo sasa hapa nilipoona imezidi 100 nikaona nikutumie kama ilivyo kupitia katika Google Drive. Kama ningeijaribu kuicompress ingepoteza ubora wake. Umeona, unajua vitu vya kurekodi kwenye simu. Sasa jinsi ya kudownload na kuelekeza hapa, cha kwanza kabisa unachotakiwa kufanya ni kuigusa hiyo linki ambayo yao ni viandishi vya blue. Anavigusa sasa, angalia kitakavyokuwa. Ukishaigusa itakuleta hapo, itakuletea tu vitu vingi, lakini juu kutakuwa na neno Google Drive. Kwa hiyo unachotakiwa ni kufungua kwenye Google Drive, sawa eh? Nagusa sasa kwenye Google Drive pale katika neno just now. Nikishagusa pale kwenye just now, maanake nimekubali ifungue kupitia Google Drive. Hapa platform itanitaka mimi ni select email ambayo itakayokuwa inapokea hizo database au linki ambayo ina operate hiyo video mpaka kuipata. Lazima itoke kwenye email ije kwenye email. Mtumaji katuma kupitia email na wewe mpokeaji lazima uwe na email. Kwa kama hauna email kwa hapa inakuwa hauwezi kufanya chochote. Kwa hiyo inabidi na select email ili kuweza kupata hiyo video. Nimeselect, kisha baada ya kuselect ninatia okay pale chini kwenye blue. Hapa sasa itanipeleka moja kwa moja katika Google Drive yangu, lakini itanifungulia moja kwa moja ile faili. Faili hapo limekuja marehemu Semboko. Sasa hapa nikishafika hapa kuna mambo mawili, ima niitazame hapo hapo ilipo au ni download ili niweze kuitazama pole pole bila usumbufu. Sasa kilicho bora hapa ni kuidownload, lakini ukisema uifungue uitazame hapo hapo itakuchukua muda mrefu, italodi sana na itakula bando lako sana. Kwa hiyo ni afadhali ukubali kudownload, itachukua MB kidogo, itachukua muda mchache, alafu utaitazama kwa wasaa wako kwa utulivu. Kwa sababu kama nikitaka kuitazama nina click hapa hapa kwenye neno marehemu Semboko hapo juu. Namna hiyo itakuwa ina load sasa. Umeona? Itaload muda mrefu mpaka itakapoweza kufunguka ile video. Kwa hiyo itanichelewesha, umenielewa? Kwa hiyo hapo mimi unaona inaniambia retry kwa sababu mtandao hapa ndio nao kidogo uko dhaifu. Kwa hiyo nina cancel. Unaona? Narudi naenda pale sasa nikuoneshe katika kui download juu hapa upande wa kulia hapo kama inapoonesha huo mshale, nagusa katika hivyo vinukta. Hapa itaniletea namna hii. Ikifika hapa, angalia katika haya maneno, unaona neno la chini pale ni download. Basi na click ile neno download. Nikisha